Si kila kitu iko na wakati wake. Hii si wakati ya siasa. Mnajua Gachobe kazi yake. Nakutana na wazazi wengine kule wananiuliza, Bwana Gachobe, kuna watu wanazunguka huku wakiomba kiti. Kwa nini wewe utuambii kama unataka ama hutaki? Sasa nauliza mimi naweza kuwa mtu nakaa tu ng'ombe tu naomba ile kiti nimekalia? Naweza kuwa nikiomba ile kiti nimekalia? Si ni kusema hata mimi sina imani na mimi mwenyewe. Kiti yangu nimekalia vizuri ama sijakalia vizuri? Si nimekalia vizuri? Na ni nani hiyo mwingine mnatafuta? Kwa hivyo ikifika wakati ule I will defend my seat. But at this particular time kazi yangu ni ya kufanya maendeleo. Tukikutana nikumbushe kama hawa wanani, basi ulituahidi. Si ndio? Nikumbushe maji ya kwenyu ama stima. That is what is very important and dear to me. Ikiwa itakuwa imepatikana by 2027, tutakuwa hapo. The other years tutaleta kitu kingine. Kwa hivyo kwa wakati huu sifanyi kampeni, najua watu wanazunguka, wacha wazunguke. Lakini wakati wangu sitakuja, nitafanya kampeni. Hata mimi nitakuwa na msemo na usemi na nitaongea, nitawaambia huyu hata mkininyima kura huyu wacha. Hata kama mnaninyima kura huyu naona anaweza endesha mahali nilifikisha. Si itakuwa vizuri? Nyinyi ndio mlinitoa mono. Mkaniweka form 1. Mkanipeleka form 2. Kuna shule inaishia form 3. Are you ready to take me to form 3? Mko ready kunipeleka form 3? Hebu nione. Na mnaachilia watu wananitusi huko. Nakutananga na nyinyi kwa mazishi naona ninatusiwa na mnapiga makofi. Si ndio? Na muambie waache kutumia vijana wenyu vibaya. Hawa ndio wanalipa hawa vijana wanitusi kwa mitandao ama wafanye jambo fulani. Akimlipa leo, kesho atampatia chakula. Angekuwa ametuambia amechukua huyo mtoto amepeleka mahali fulani amemwandikisha kazi. Lakini kumtumia hapa hiyo inatusaidia. Kwa hivyo tusikubali watoto wetu watumiwe vibaya. Kila kitu iko wakati wake na nitakuja. Na Kikuyu tugaga mundu akagirwo na miti ĩrĩa ĩkĩte atĩa? Ithe ti nyambe ngĩethe mĩtĩ ngona ya gwakĩrwo nayo. Ndakĩaga kũmĩtua rĩ ngathiĩ kũ? Sinakubaliana? Kwa hivyo kwa wakati huu mimi ninawasikia na nasikia, lakini nasema ya kwamba kwa sababu ni mbuzi nono na wameleta mali, nitakataza mkule. Nimepimia hivi kwanza wakura kule. Lakini waambieni mimi niko chonjo na niko tayari kutetea kiti yangu na nitaitetea vizuri. Asiyekubali kushindwa shinda. Na mimi niko chonjo. Na tukienda na nyinyi safari tuko sawa. Kwa hivyo mzidi kutuombea na mzidi kuombea serikali. Ili mkiombea serikali maneno yakawe sawa, sisi wote ni yetu. Tusipoombea serikali maneno iende vibaya, sisi wote tunaumia. Kwa hivyo namalizia hapo, niseme nashukuru. Wanafunzi, niko na jeshi ya kutosha. Ile maneno nimeonyeshwa hapa tutafika 50. Ile maneno mmenionyesha hapa si ndio? Kwa hivyo na wish you all the best na itazidi kuwa vizuri na ninawapenda na nyote mnapenda Gachobe. Kwa hivyo wale watu wanakuja kuwaletea maneno mengine, waambie kila kitu na wakati wake. Ikifika wakati huo ni huo. Saa hii tufanye maendeleo ama namna gani? Wanafunzi, niko na jeshi. Hebu nione jeshi ya Gachobe. Kuna mtu mtaacha achezee Gachobe? Mtu akicheza na Gachobe mumusalimie. Akicheza na mimi ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo watu wasitumie lugha chafu. Ikifika wakati huo, hata mimi niko na usemi. Kuna mambo nitakuja niongee, lakini haijafika. Nitaanalyze huyu ni huyu, huyu ni huyu, na tutaleta hapa. Kwa hivyo mimi niko na nguvu ya kuja kusema hapa kuna issue. Lakini niseme at the right now kazi ni hii ya maendeleo. Kwa hivyo tupelekane safari moja, mtuombee na muombee serikali.
Ili yale yatafanyika mazuri, si faida ni kwetu. Tusipoombea serikali maneno ikose kufanyika vizuri, si maneno hasara ni kwetu. Kwa hivyo tuombe na tuombee nchi na mtuombee. Nashukuru sana, nafurahi sana kuwa associated na Maryland. Naongea siasa. Mnataka siasa ama maendeleo? Kwa hivyo ile kitu ya maana ni ile maendeleo tutakuwa tumeleta hapa kabla ya miaka hii miwili. Nimeahidi basi. Mwalimu ameomba, nimesema nimesikia, nimeenda kutafuta. Kuna mahali utakuta barabara ni mbaya. Kama tutakuwa tumeiunda kabla tuende kwa uchaguzi, si tutakuwa tumemove. Lakini hii asubuhi na jioni siasa inatusaidia. Nashangaa wengine wenyu wananipigia simu wananiambia kuna watu wametokea wanaomba kiti ya Gachobe. Sasa nawauliza nyinyi, mimi nitakuwa mjinga aina gani nianze kuomba ile kiti nimekalia? Si nikusema hata mimi sina imani na ile kiti niko nayo. Kwa hivyo mwambie ninawaona, na wakati ya siasa itakuja, na mnajua najua kucheza siasa. Lakini kwanza kwa sababu wako na mali ya kutoa, kwanza mkura kule mali. Na ndio nimewaachia mkure mali. Ikifika wakati ya siasa, si mnajua mchaka kazi ni nani? Ama sijawapeleka vizuri? Sasa nyinyi ndio mlinitoa mono, mkaniweka form 1. Tukakuja mwaka mwingine mkanipeleka form 2. Kweli kuna shule inaishia form 2? Mko tayari kunipeleka form 3? Nataka kuona na mikono. Mko tayari kunipeleka form 3? Kwa hivyo marafiki yangu majenzi, unajua wakati huu si nyinyi ndio mnapiga kura. Mtu atasemaje siwaangalii na ninaangalia masomo yenu? Mtu atasemaje siwaangalii na ninawatengenezea college? Kwa hivyo ile ninawaomba nyinyi na wale ambao mko nao nyumbani. Wakati nilipoingia watu wengi wako wanapata basari. Ni ukweli? Kwa sababu ilikuwa inagawanwa na mapendeleo. Basari si ya Gachobe. Basari ni pesa ya serikali. Lakini nikakuja nikapanga vizuri na mmesikia hata sasa hivi nimeipanga ikaingiana. Si ni ukweli? Kwa hivyo wale watoto wako nyumbani wengi kwa hii miaka 8 wengi wamepitia basari ya Gachobe. Kwa hivyo mimi nataka nyinyi na wale wako nyumbani mjiepushe kutumiwa vibaya na wanasiasa. Hawa ndio wanawalipa, wanalipa wengine, mnatusi mbunge kwa mitandao. Mnasahau. Lakini huyu mtu akikulipa leo, kesho atakulipa. Akikutumia vibaya leo, amekupatia kazi. Kwa hivyo muangalie viongozi ambao wako na maono. Nasikia wengine wakisema ati mimi ndio nilisema chapo haiwezi pinduliwa mara mbili. Sasa kupindua kwa chapo ama haijapinduliwa, ameuza sera. Ametuambia atatufanyia nini? Mwingine anasema ningetaka munipatie kiti kwa sababu nitasimama na chama ya Wamunyoro. Sasa utachagua Wamunyoro ama utachagua mtu? Utachagua chama ama mtu? Na mimi ikifika wakati huo nataka munibebeshe mzigo yangu kama Gachobe. Mimi nibebe mzigo yako. Kama nilikosea, nilikosea. Kama nilitenda mazuri, nilitenda mazuri. Na kama haja yako ni Gachobe aendelee, wewe utamuunga mkono kwa ile basi atatumia. Kwa sababu nikiuliza wewe, umeshakutana na Ruto? Umeshakutana na Gachagua? Umeshakutana na yeye? Umeshakutana na Raila? Umeshakutana na Kalonzo? Kwa hivyo wewe unakutanaga na nani? Wewe unajua nani? Kwa hivyo yule mtu ya kumind his own business ni yule anakufikia na atakupanga upangike vizuri vizuri. Yeye ni kusoma kama hamtasoma kesho. Very much impressed kuona wale wanaenda university. And more impressed kusikia our target is 40, over 40 students. Huh?
I think siku hiyo mtangazo sitakaa mbali hapa. Ninaona matunda mzuri. Sijai celebrate. Tutakuja kucelebrate wapi? Hapa. Kwa hivyo hata kama si mimi nitakuwa nimesoma, nimesomesha, nitakuja tu mnibebe juu nisikie tu kama ni mimi nimepita. Si ndio? Kwa hivyo I wish you all the best. And I believe we are going to surpass that number of 40, tuende mpaka 50 hata 60. Hiyo ndio proud yetu, na sisi wote tumeketi hapa, hiyo ndio itakuwa furaha yetu mpaka kwa wazazi ya kwamba watu wamepita vizuri. Kwa hivyo you continue working hard. Nyinyi ndio tunategemea. Years that are coming, sisi tutaenda retire. Ni nani watakalia sisi? Unajua nimesikilia hawa nikasikia hakuna mtu anataka kufanya wakili. Hakuna mtu anataka kufanya political science. Lakini si hata sisi tunatoka humu humu. Kwa hivyo you continue working hard. Leo ikiwa siku ya basari, sitaongea maneno ya maendeleo sana. Maendeleo ya Gachobe mnaijua. The last time I was here, I promised some project na nafikiri nyingi zimefanyika. Part of that project, the time I was here, nikasema tutaweka maji. Mwalimu, maji mnakunywa? Tulichimba borehole primary school na tuka extend to our secondary school. Si nili promise? Kwa hivyo yale mambo nimeweka ni mengi. Mwalimu, nimeona mwalimu wa primary. Si nilisema nitafanya facelift ya shule mzima, ndio inaenda kumalizika. Na juzi shule ikaungua, nimeongeza pesa zingine renovating our dormitory ili watoto wa back to normal. Kwa hivyo I think ile pesa imecirculate hapa is a lot of money, na mnajua nikisema kitu nimesema. Kwa hivyo najua, kwa hiyo then imebaki ni moja, si ndio? Among all the items or project that I have promised, the only remaining is only one item, si ndio? Ai. Ako wapi huyu? Sijui kama alikuwa ni yule alikuwa ananiambia ako form 4, nikamwambia at least basi itawabeba mara moja kabla mtoke. Kwa hivyo kwa buses I want to promise ya kwamba we got challenge kidogo, lakini nimefactor kwa hiyo uongozi wangu by the time tunamaliza tamu hii ya bunge nunua basi 10. Kwa hivyo this year ninanunua 4, moja ikiwa ni ya hapa, ya hapa ni immediately na another school called St. Mark. Kwa hivyo I believe hii between now and before August nitakuwa nimeleta basi. Nilikuwa nataka kudelay nilete pamoja na hii check, lakini ikachelewa kidogo, but I can confirm niko na pesa sasa. Ni mipangilio inaendelea ya shule ya hapa Forest Hill na ingine iko Solai inaitwa St. Mark, nitaleta pamoja iwapo hizo pesa zingine zitaingia. Pia tunanunua moja ya Maryland na tunanunua ingine ya Kambazi Secondary School kwa mwaka huu. Kwa hivyo hiyo Mr. Kiregesh, najua itakuwa imepunguza punguza, ndio? Na by next year nitanunua zingine 3 na mwaka wa mwisho nitanunua zingine 3 around our constituency, na tukiwa na basi 10 tutakuwa tu. Kwa hivyo that is part of ile tumepanga na najua tutapelekana. Haya mengine sitaki niongee maneno ya maendeleo. Mnajua kazi ya Gachobe ya maendeleo, either ni barabara, ni maji, ni stima yote. And I believe kama kuna mradi ya stima ijaanza hapa, kuna mradi itaanza hapa very soon. Na leo kwa sababu nimekuja kwa sababu ya bursary and I still have 2 more schools, nataka tu nitangaze yale nimeleta ili naweza ongea hayo mengine, lakini ile inagojwa kwa hamu, i preempt everything, si ndio? Kwa hivyo wacha nimalize na ile ambayo imetuleta. Niseme ya kwamba this year in the whole constituency nimerelease around 49 million 392,000.
Ambayo itaenda to our day school and boarding school, our university and tertiary institutions, na to the special school. Na we came up na three categories ambayo this year tutafanya. Tukasema ya kwamba tuko na special category, ni wale tunasema ni vulnerable, labda wametoka familia wao ni orphans, disability na hizo vitu zote, tukaweka category kando. Tukaja category ya pili ile tunaita normal, ndio ya tatu pia tukaweka category yao, na ingine tunaita multiple. Na multiple tunamaanisha ya kwamba you are still in the normal category, lakini kuna mtu hapo na wanafunzi wawili, watatu ama wanne, huyo anabebaga basari yote. Kwa hivyo tumemweka mahali ili kama uko na wawili watatu yako iko.